Yes, bana, hebu tutazame mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam FC hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi pale Gombani Stadium, mechi ambapo imepigwa na bingwa amestahili kuchukua ubingwa wake ambaye alikuwa bora kiwanjani dakika 120 ambazo zimetosha kwa timu zote kufaana na bingwa ameshajulikana, na tunafunga tamati ya mashindano haya. Kiufupi na kiufundi, kipi ambacho kilikuwa bora katika mchezo mzima? Timu gani ilikuwa bora kiwanjani toka dakika ya kwanza mpaka dakika 120, na ni timu gani haikuwa bora, na katika maeneo gani hawakuwa bora? Azam FC kiufundi walikuwa bora sana katika mbinu. Florent Ibenge ametengeneza Azam FC ambayo ni ngumu sana kwenye kuifungua, hasa ile backline ambayo anaamini kwamba kitu cha kwanza kwenye football sio kufunga, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unatengeneza timu katika muundo wa kiulinzi. Na wakati anaingia Azam FC alishawahi kuzungumza ya kwamba katika kitu kigumu kwenye mpira wa miguu ni kufunga, lakini kuzuia huwa ni muhimu zaidi, kwa sababu timu inaporuhusu kufungwa ni rahisi zaidi kupoteza mchezo. Sasa Florent Ibenge ameitengeneza Azam FC kuwa ngumu zaidi. Ukitazama Young Africans namna ambavyo alikuwa anajenga mashambulizi kuanzia nyuma na walivyokuwa watengeneza pasi fupi ndefu, lakini bado walikuwa wanashindwa namna gani waweze kuipenya ile ngome Azam FC, hasa katika eneo la katikati. Unamtazama alivyokuwa akicheza Himid Mao Mkami, amefanya kazi nzuri sana, lakini pia Lamine Zouzoua ambaye ni mlinzi wa kati wa Azam FC wamefanya kazi nzuri sana na bora zaidi kuhakikisha kwamba wanazuia zile block passes, risk passes zile zote ambazo zinapigwa na kina Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Gabuye, wote hao hujaziona siku ya leo. Ni kwa sababu Azam FC na namna ambavyo wameitengeneza timu, Florent Ibenge anahakikisha kwamba anatengeneza solid defense kuanzia katika kiungo cha chini kwa namba 6, kiungo mkabaji, akiunganisha timu kuanzia chini, ameitengeneza kuwa ngumu sana sana. Sasa kiwango ambacho wamekionyesha kwa timu zote mbili, kwanza kiwanja kilikuwa ni kidogo, kiwanja kimechangia mchezo kutokuwa na ladha hasa ile ambayo tulikuwa tunatarajia kama mchezo wa fainali, kwa sababu uwanja umekuwa ni mdogo, haujaruhusu wachezaji kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji, kukimbia eneo kubwa, kutengeneza nafasi. Uwanja ni unabana, unajaribu kufungua timu, lakini bado kiwanja kinakuwa ni kidogo, kwa sababu wachezaji wanacheza wengi katika eneo dogo, unakuta wachezaji zaidi ya tano, wanne, watatu, kwa kitu ambacho kilinyima ile ladha halisi ya mchezo wa fainali. Lakini kitu kingine ni kucheza kwa tahadhari ili kuepusha majeraha kwa timu zote mbili. Azam wanajua baada ya hapo wana mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Young Africans wanajua baada ya hapo wana mchezo dhidi ya mabingwa wa muda wote wa kombe la Champions, kombe la Afrika kwa maana CAF Champions League, Al Ahly. Kwa hiyo walicheza kwa tahadhari kubwa sana, hasa dakika 45 za kwanza kuhakikisha kwamba wanaepusha wachezaji wao kutokupata injuries, lakini pia wanaepusha kutokutengeneza kikosi ambacho kitakuwa na majeraha kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Pamoja na hiyo kucheza kwa tahadhari, pia jambo lingine, Azam inazidi kuimarika sana sana, hasa maeneo ya kiuchezaji, eneo la kiulinzi nyota wanne, eneo la kiungo nyota wanne, eneo la ushambuliaji nyota wawili. Ndio mfumo ambao ameutumia kocha Florent Ibenge 442. Huu ni mfumo mama ambao makocha wengi duniani ambao wanataka kutengeneza balance kwenye timu kuanzia eneo la kiulinzi na eneo la kushambulia huwa wanapenda kuutumia. Lakini ni mfumo ambao unatoa tafsiri kwamba Azam FC waliogopa sana Young Africans kwa sababu mwalimu alivyoandaa mpanga kazi wake hakutaka kuifungua timu kwa sababu alihofia labda akitaka kupishana wachezaji wa Young Africans quality yake inaweza ikamuamuru, kwa sababu anajua fika kuna baadhi ya wachezaji anaomiss kwenye kikosi chao ambao wanaweza kawa ni miongoni mwa waamuzi wa mchezo kama Faisal Salum Abdallah hawakuwepo kwenye kikosi. Kwa bwana, kwa wale ambao walikuwa nao wameamua kutengeneza timu ambayo isiende kwa kuogopa sana kikosi cha Young Africans, lakini iende kwa kuheshimu sana Young Africans, huku akicheza kwa tahadhari kubwa, akihakikisha kwamba hataki kuifungua timu kuanzia chini, kwa maana kwamba acheze kwa kutegemea counter attack, asubirie zile mipira ya kutenga, lakini pia asubirie cross, set pieces na corner, kitu ambacho Young Africans walikuwa bora sana kuhakikisha kwamba wanazuia Azam FC na kutokuepusha kutengeneza hatari ambazo zingekuwa ni rahisi sana kwa Young Africans kupata, kwa Azam FC kupata nafasi katika eneo lao la mwisho. Sasa mbinu za walimu ziliwalipa zaidi, hasa mwalimu Florent Ibenge amenufaika kwa sababu amecheza kimbinu zaidi, ameweza kuzuia mfumo wa Young Africans wa kuanzisha mashambulizi. Wanapokuwa wanajenga mashambulizi Young Africans, ukitazama walivyokuwa wanaanza pale nyuma, anaanza Ibra Bacca, anacheza Dickson Job na Musa Barakonte wakitengeneza wachezaji watatu, huku ma wingback wale mafullback wao Chadrack Boka na Kibwana Shomari wakipandisha timu juu, kwa maana kwamba wanaongeza idadi kubwa juu ya wachezaji, huku ma wingback wa Young Africans ambayo tunafahamu Pacome Zouzoua anaingia ndani zaidi, kitu ambacho kilipelekea Young Africans kukosa ile creativity Katika eneo kubwa, kwa sababu Pacome anapotokea pembeni anakuwa na creativity kubwa zaidi kuliko akiwa anacheza katika eneo la katikati. Sasa Maxi Mpia Nzengeli akiingia ndani, Pacome Zouzoua anaingia ndani, pale juu kuna baki na Duke Ogabuya ambaye alianza kwenye kipindi cha kwanza, lakini Prince Mpumelelo Dube ambaye pia anasimama katika eneo la mwisho, watu ambao walikuwa wanatengeneza partnership ya wachezaji wawili, huku Young Africans wakiwapandisha zaidi Chadrack Boka kushoto na kulia akipanda zaidi Kibwana Shomari. Katika eneo la katikati wanabaki Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Oga Abuya na Musa Barakonte akiwa katika eneo la chini, huku wakianzisha mashambulizi yao wakiwa wanajua kabisa tunaanzisha mashambulizi, tunajenga shambulizi, lakini kwanza ambaye anapaswa kupita kwa ule mpira lazima upike kwa Musa Barakonte ambaye ndiye alikuwa anashuka chini kuchukua mipira yote kutoka kwa walinzi akina Dickson Job na Ibrahim Abdulrabaka, kitu ambacho kilikuwa kinatengeneza mfumo wa 352 kwa Young Africans wakati wakijenga mashambulizi, lakini wakati wakiwa wanazuia tumeona mwalimu Pedro Gonçalves timu yake ikibadilika kutoka 4141, kwa maana kwamba wanapoanza kukaba Young Africans juu wanakuwa wana 4141, kwa maana kwamba wanaanza kuplace wakiwa na wachezaji watano, huku nyuma akiwa mchezaji mmoja katikati, na eneo la mwisho Young Africans wanakuwa na wachezaji wanne, Chadrack Boka pembeni, pembeni Kibwana Shomari, katikati Ibra Baka na Dickson Job. Hawa wanatengeneza 4141 ambapo moja moja hapo katikati ni Musa Barakonte katika kuzuia sasa pale ambapo wanakuwa wanajenga mashambulizi ya kupress kwa Azam FC. Lakini wakati wa kujenga walikuwa wanaanza na walinzi watatu, kwa maana kwamba anashuka chini Musa Conte anakuwa kiungo wa mwisho ambaye anachukua mipira kusurprise kwenda kwa Maxi Mpia Nzengeli, kwa Duke Ogabuya, kwa Pacome Zouzoua ambao walikuwa wanatengeneza mashambulizi, lakini haujaona mashambulizi hatari zaidi ambayo yamejengwa na Young Africans kwa dakika 90 za kwanza mpaka zile za extra time. Ni kwa sababu Azam FC walihakikisha kwamba wanaziba ile mianya yote ambayo Young Africans walikuwa wanaitegemea kupitisha pasi katikati ama kupitisha timu pembeni, kitu ambacho pembeni wachezaji wake walikuwa wanakosa ubunifu. Chadrack Boka na Kibwana Shomari sio wachezaji wabunifu sana kwenye kutengeneza partnership ambayo ni hatari zaidi eneo la mwisho kwenye kuattack kwa ajili ya kupiga crosses, lakini pia kupiga zile V-pass hatujaziona. Kwa ni vitu ambavyo kocha Florent Ibenge wa Azam aliifanyia kazi vyema homework yake, akihakikisha kwamba anakwenda kuzuia mianya yote ya Young Africans ambayo wanajua ni hatari zaidi, na alizungumza kwenye press akiamini kwamba yes, Young Africans kuna maeneo ambayo ni bora. Sasa yale ndio maeneo ambayo ameenda kuweka ugumu wake kwa kuhakikisha kwamba anazuia. Na miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika kiwango bora zaidi ni bwana mdogo Faisal ambaye alikuwa amevaa jezi nambari 45 mgongoni kwa Azam FC. Alikuwa akihakikisha kwamba anapokonya mipira kwa kina Pacome Zouzoua, anapokonya mipira mingi hasa kwa kina Maxi Mpia Nzengeli. Katika zile dakika 45 za kwanza aliipa sana uhai Azam FC. Ndio maana uliona Azam FC baada ya zile dakika 45 kipindi cha pili walikuja wakachange kutoka kwenye mpango kazi kuwaachia mpira Young Africans wacheze katika half space yao, lakini wanapofika kwenye half space Azam FC wanatengeneza ukuta ambao ni ngumu kwa Young Africans kupita katika eneo la katikati. Wakifika wapige mipira pembeni, wapige mipira pembeni ili wapige crosses. Wakati wakipiga crosses, Azam FC wanakuwa wako bora zaidi kwenda juu. Kimo chao pia kinaruhusu walinzi wa kati. Lameck Lawi ni mrefu, Lamine Zouzoua ni mrefu. Kwa hiyo Young Africans walipitia changamoto hiyo, wakawa wanaishia tu kupiga pasi za nyuma, lakini wanapiga pasi za pembeni. Mwisho wa siku Azam wanakuja kublock baada ya kadi nyekundu kwa Diakite Cheickna Diakite ambaye alikuja kupata kadi nyekundu dakika za 70 na kitu na 80. Unaona kabisa mpango kazi wa Azam sasa ukabadilika, wakaamua kutafuta sare, wakawa hawapandishi timu juu, wakawa hawachezi kwa kuifungua timu, wakaibana zaidi, wakawa wameweka wingu kuhakikisha kwamba wanazuia ile face off ya goli Young Africans wasiweze kuliona kirahisi. Lakini pamoja kwamba walikuwa wanajitahidi kutengeneza nafasi, lakini mazingira ya kutengeneza nafasi yalikuwa hayawaruhusu wao kucheza vile ambavyo wanahitaji, kwa maana kwamba goli lilikuwa linazibwa na wachezaji wengi ama idadi kubwa ya wachezaji wa Azam FC, kitu ambacho kilikuwa ni advantage kwa Azam kuhakikisha kwamba kama hawezi kupitisha mipira katika eneo la kati, hebu tuzibe goli, wao wapitisha mipira pembeni. Wakienda kupitisha mipira pembeni, tutarajie mpira utakuwa ni wa kupiga kona ama mpira tutaucheza sisi. Zile second balls zote walikuwa wanawini Azam FC, mipira yote ya crosses Azam FC walikuwa wanawini, ni kitu ambacho walifanikiwa. Kwa hiyo Azam FC kwa leo walikuwa na game nzuri sana, na game approach ya mwalimu Florent Ibenge na selection ya kikosi imemnufaisha mwalimu kiujumla na imeinufaisha Azam FC, pamoja na kwamba Young Africans walikuwa na mpango thabiti kwamba walikuwa wanahitaji matokeo zaidi, wamecheza kimkakati, wametengeneza nafasi. Ugumu wa kutengeneza nafasi katika eneo la mwisho, unatekeleza vipi nafasi ambazo unazitengeneza? Ndipo ambapo Young Africans walifeli. Tukio ambalo limekuja kubadilisha mchezo labda ni ile ambalo walihitaji kwamba mkwaju iwe ni foul ama penalti baada ya kucheza kumlinzi wa Azam FC kucheza mpira, lakini pia tukio la bovu ambalo limetokea kwenye mchezo ni lile ambalo Ibrahim Abdulrabaka amemchezea mchezaji wa Azam FC, tukio ambalo lilikuwa linastahili kadi nyekundu kwa Young Africans na wao walipaswa kumaliza wakiwa pungufu mchezo.